Karibuni wa ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Kyuku, mahali popote mlipo, tunawakaribisha na tunasema karibu katika kipindi chetu cha kazi ambao ndugu Hamisi Mwanuke alitumika kwa muda wa vita hivi ambavyo hawa waasi M23 pamoja na AFC ya Corneille Nangaa na vikundi vyote vya Watusi ambao wako tarafa la Fizi na tarafa la Uvira walikaa chini au wanaojiita Wanyamulenge ili kupata kunyang'anya udongo wetu wa tarafa la Fizi pamoja na tarafa la Uvira. Basi ndugu Hamisi Mwanuke alifanya kazi gani ya uzalendo ili mupate kuona uhakika ya yeye kutoka katika jiji kuu la Kinshasa na kurudi huko kwenye kijiji chao na kwenye tarafa lao la Fizi ili apate kuonyesha uzalendo wake? Na ndugu Hamisi Mwanuke, mnajua ni mchungaji wa kanisa na vile vile ni mtu ambaye baada ya kumaliza chuo au mafunzo ya kijournalist akaingia mspecialisation ya journaliste ambaye leo ameitwa journaliste wa investigation, yani mtangazaji wa habari wa uchunguzi, na akasema siwezi kukubali nchi yetu ivamiwe pamoja na waasi na mimi nikae Kinshasa kwa furaha, ni afadhali niende kupigania nchi yetu ili tupate amani. Basi ndugu Hamisi Mwanuke ni kazi ambao wanatumika na tutaona picha mbalimbali. Kuna mapicha ambao peke yake mtaona hapo iko kufront, yani anavaa mavazi ya kijeshi, lakini ni mtangazaji wa habari akiwa na makamera na vyombo mbalimbali ili kuchukua picha na kuleta habari kamili ya vita. Mtaona hizo video, hizo picha. Na si hivyo tu, ndugu Hamisi alihamasisha wandugu kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kusapoti wazalendo, sababu wazalendo ni watu ambao hawakuwa na msaada wowote kutoka katika government yetu ya Kinshasa, hata ya jimbo. Na kwa kutuma wazalendo wengi sana walikuwa wakisumbuka na njaa na vitu mbalimbali, hata madawa. Mtaona hapo ndugu Hamisi Mwanuke akihamasisha wandugu, anafanya maemisio na wanaleta madawa. Mtamwona hapo ndugu Hamisi ana madawa za kuletea wazalendo na anapeleka hizo dawa mpaka eneo za vita na kusaidia wazalendo wala ambao waliumia kwenye mavita, wako hospitalini, anawafata mpaka kufika eneo ambao wako kwenye hospital wakipata madawa matibabu, na anakuja kuacha misaada mbalimbali ili wazalendo wapate kupona na wapate juhudi tena ya kurudi kwenye vita. Haikomea hapo, ndugu Hamisi Mwanuke ni yeye Biosa Amasa anahamasisha na wandugu walio nchi mbalimbali wanatuma pesa, na ni yeye anahusika kwa kulisha wazalendo tarafa mzima la Fizi. Mnajua uzalendo, shina la uzalendo ni mtarafa la Fizi. Na ndugu Hamisi anahamasisha watu, na watu kweli wanatoa pesa, na huo mchango ambao watu wanachangia kutoka katika nchi mbalimbali, anatafuta chakula na hivyo hiyo chakula anawapa wazalendo. Sio tu kuwapa wazalendo, lakini peke yake alihamasisha watu wakapata mapikipiki, na hizo pikipiki zinaenda mpaka eneo ya mafro, eneo ya vita. Hapo anafuatilia peke yake na mizigo, akibeba mizigo kwenye mapikipiki na kupandisha hiyo mizigo mahali ambapo wazalendo wako kwenye shamba la vita. Haijaisha, ndugu Hamisi Mwanuke anatembea pamoja na wazalendo eneo zote za mapambano. Walikuwa Makobola kwenye mapambano kabla wanajeshi wa Ibu waje kwa vita, mapambano iliyopitika hapo kutoka kwa Mnene kufika Makobola muda wa siku 3, mtoto unalia. Na hapo upande wa maji wa kina Dragila Drago wako kwenye bahari wakifanya kazi, na hapo mbeba maono William Amuri Yakutumba Mon General. Kweli Mungu akubariki. Pamoja na wajemadari kama vile wakina Rene, wakina Makanaki walifanya kazi kubwa kubwa kuondoa adui kwenye tarafa la Fizi na kumrudisha kwenye tarafa la Uvira ili wapate kumtoa arudi mahali ambapo alienda. Utaona hapo kabisa mapicha akiwa pamoja na wazalendo kwenye mafro mbalimbali, na alipanda huko upande wa Pwenzero, upande wa Mikenge, upande wa Minembwe, upande wa Rugezi na eneo mbalimbali.
Mbalimbali. Ndugu Hamisi Mwanuke ni yeye anahusika na kwenda na sapoti wazalendo eneo mbalimbali. Haijaisha hiyo, ndugu Hamisi vile vile ni mtangazaji wa habari. Yaani ukitaka kupata habari ya wazalendo ya kiukweli, eneo ni moja tu, namba ziko hapo, umuite na utapata kusikia habari za kinaganaga, yaani habari zinazopitika siku kwa siku. Ndugu Hamisi vile vile haijamaliza, analeta mahema, analeta vyakula, analeta viatu vya waskari, analeta mamotorola, yani communication, anahusika na kuhamasisha kufanya vipindi mbalimbali eneo mbalimbali, na hizo eneo anasukuma vile vile wazalendo mbele na vita kabisa kupambana. Na haijatosha, kunajua kuna wazalendo ambao waliacha wake zao, yani wanabakia wajane na mayatima. Ndugu Hamisi Mwanuke anatembelea vile vile kuomba kutafuta misaada kwa kusaidia wajane wa wazalendo ambao walibaki. Kuna wajane ambao walibaki, kuna mayatima walibaki. Sasa watasomaje? Watafanyaje? Watatunzwaje? Basi haijatosha, ndugu Hamisi Mwanuke anahamasisha watu vile vile, na wanapoleta msaada anaenda achia wake wa wazalendo, anawasukuma kabisa waendelee mbele ili wakomalishe watoto waliobaki kama vile mayatima. Utaona mapicha mbalimbali, anazunguka Kilembwe, yani Lulenge, sekta zote ine za tarafa ya Fizi, hata Itombwe. Ndugu Hamisi Mwanuke analeta misaada. Mtaona pale iko kufront kabisa, kama vile kwa mlima, kama vile Point Zero, kuna watu ambao walibaki pale na watoto wao hawana mavazi, nyumba zililungula, utakutanisha mtoto hana vazi, na huko Point Zero baridi ni sana. Lakini ndugu Hamisi aliposikia ile, alitafuta msaada na kwenda na achia hawa watoto mavazi ili wapate kujifunika wakati wa baridi kali. Vile vile kwa mlima alifanya ile. Basi tunapenda kuwazungumzia wa kuwajulisha kwamba kazi ya ndugu journaliste wa investigation Hamisi Mwanuke, kazi amefanya sio tu kutangaza habari, lakini vile vile anahamasisha wazalendo na anafanya kazi ya wazalendo ipate kusonga mbele siku kwa siku. Basi kwa kumalizia, wacha tuwapatie mavideo mbalimbali muone kazi ya ndugu Hamisi anatumika. Front za Uvira alikuwa wakati wazalendo waliingia Uvira baada ya M23 kushindwa vita, alikuwa pale. Yaani mafront zote za vita, iwe Kabunambo, iwe Point Zero, iwe Mikenge, iwe Minembwe, iwe Rugezi, iwe Makobola, iwe Mnene, na sehemu zote ambapo kuna mapambano utakutanisha yuko pamoja na wazalendo bega kwa bega, tano kwa tano. Basi wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunawahaga na tunasema tuko pamoja. Tuandikie na usapoti vile vile wazalendo. Chao.